Walioko hapa kuaga mwili huu. Flora, mawili matatu hapo.
Naam, wakati zoezi hili la kuaga mwili wa marehemu Dr. Mengi likiendelea, kabla ya hapo nimepita katika viwanja hivi vya Karimjee na kuzungumza na baadhi ya waombolezaji ambao kama ulivyoeleza Gabriel, wengi wanamuelezea Dr. Mengi kama mtu wa kupigiwa mfano, mtu ambaye alijishusha licha ya utajiri wake, licha ya hadhi alionayo, lakini aliweza kukaa na watu wa makundi tofauti tofauti. Na kundi kubwa ambalo lina msikitikia sana na nimezungumza nao hapa baadhi, ni kundi la watu wenye ulemavu. Kama ambavyo alikuwa akiandaa tafrija mbalimbali na kujumuika na watu wenye ulemavu pamoja nao. Wengi wanamkumbuka kwa hilo na kusema ni mtu ambaye alijishusha na alishiriki nao chakula. Kama uliwahi kufika katika hafla zile, unakuta wakati mwingine yeye mwenyewe anashiriki katika kugawa chakula, kupeleka sahani kwa watu wale. Ni kitu ambacho mwingine anaweza akaona ni kitu kidogo, lakini kinaacha alama kubwa na muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
Na nyongeza Flora katika hayo uliyosema, wakati waombolezaji, naona rais ameshindwa kuvumilia, unaona mpaka machozi yanaonekana yanamdondoka, kwa sababu ndio hivyo. Unajua ni mtu ambaye alikuwa ana mchango kwa taifa. Hakuwa na mchango tu kwa mtu mmoja mmoja, lakini alikuwa na mchango mkubwa sana kwa taifa. Angalia uwekezaji mkubwa aliofanya nchi hii, angalia kodi ambazo anasaidia zaidi katika mchango wake wa nchi hii. Ni mtu ambaye kwa hakika huwezi kuvumilia. Makamu wa rais naye sasa hapo ndio
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anatoa heshima za mwisho kwa Dr. Mengi. Viongozi mbalimbali hapa katika eneo hili wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho na wengine wanaondoka katika eneo hili, huku waombolezaji bado wanaendelea kumiminika katika viwanja hivi. Gabriel, wanaendelea kufika.
Sawa sawa. Makamu wa rais mstaafu huyu ni Dr. Mohamed Gharib Bilal akiongozana pamoja na waombolezaji wengine. Wazee hawa wanashindwa unajua haiwezi kuamini, lakini inalazimika kuwa hivyo kwa sababu ile maandiko yatimie. Ni lazima iwe hivi pia kwamba lazima kuonja mauti, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba kila nafsi
Kila nafsi itaonja mauti. Kuna kuzaliwa, kuna kuishi, lakini pia kufa ni lazima.
Sawa sawa. Na moja kati ya kile ambacho ulikuwa ukielezea Flora ni kwamba mzee huyu katika maisha yake, hasa licha ya makundi mbalimbali ambayo